Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimuita Mheshimiwa Innocent Edward Kalogelesi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia hoja ya bajeti kuu ya serikali ambayo iko mbele yetu. Tumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa afya njema ya kuweza kusimama mbele ya bunge lako. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru na kumpa pongezi za dhati Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kupaisha uchumi wa taifa letu la Tanzania. Lakini tumie nafasi hii vivyo kupongeza Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Mwigulu, naibu Mheshimiwa Chande, lakini watendaji wa wizara na taasisi kupitia Wizara ya Fedha kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuweza kukamilisha maono yake kwa taifa letu la Tanzania. Kwangu mimi nianze na pongezi. Na kwa nitumie pongezi za dhati kwa serikali kwa kuendelea kupeleka fedha kwenye halmashauri ya Morogoro vijijini na hususani katika jimbo langu kwenye upande wa afya. Tumepokea fedha karibu milioni 200 kwa ajili ya kujenga zahanati Gwata, Kisemo, Mgata na Lukulunge katika halmashauri ya Morogoro vijijini. Lakini tumepata vile vile fedha milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya hospitali ya wilaya na kwenye zahanati. Tumepata fedha vile vifaa tiba vya milioni 751 kwenye halmashauri yetu kwenye hospitali ya wilaya. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na hata wale watu wanasema tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, hakuna sababu. Yule mtu ambaye anayejua ukipata una kila sababu ya kushukuru na kupongeza. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupongeza kwa sababu mama anafanya kazi nzuri, lakini na wewe Mheshimiwa Mwigulu unafanya kazi nzuri ya kutafuta fedha kwa kumshauri mama na kuzileta kwenye halmashauri zetu. Nishukuru vile vile kuna swala la ajira. Tumepokea ajira karibu watumishi 33 kwenye halmashauri yetu upande wa kada ya afya. Tuna kila sababu ya kupongeza katika hilo. Ombi langu kwako Mheshimiwa Waziri na kwenye serikali ni kwamba pamoja na kazi hii nzuri iliyofanyika kwenye upande wa afya, bado tuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni gari la wagonjwa kwenye hospitali ya wilaya, lakini vile vile kwenye kituo cha afya cha Tutume. Tungeomba Mheshimiwa Waziri katika mapitio pitio yako angalia uwezekano wa kutusaidia. Lakini vile vile tuna changamoto la gari la hospitali kwenye idara ya afya kwa ajili ya kuweza kufuatilia shughuli za uendeshaji wa shughuli za afya. Lakini vile vile jenereta kwenye hospitali ya wilaya hatuna, lakini vile kwenye vituo 6 hivi ambavyo nimevizungumza hatuna jenereta. Tungeomba tusaidiwe. Lakini vile vile majengo ya OPD kwenye kituo cha afya cha Kisemu, Kisaki pamoja na Kinongo. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri utuangalie. Tumie nafasi vile vile kutoa pongezi za dhati kwenye swala la elimu. Ndani ya kipindi kifupi juzi tu tumeletewa bilioni 3 ambayo itajenga shule maalumu ya wasichana kwenye kata ya Bwakila chini ambayo itaanzia O level hadi A level. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini tukupongeze wewe waziri unaofanya kazi kwa dhati katika kufanya kazi. Lakini tulipata juzi tena bilioni 750 kwa ajili ya mradi wa Boost katika kuendeleza shule zile ambazo zilikuwa kongwe. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Waziri, lakini kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Ombi langu kwa serikali kwenye upande wa elimu, pamoja na walimu kupatikana, tuendelee kupata walimu wengine. Bado tuna upungufu wa walimu kwenye maeneo hasa ya pembezoni kwenye halmashauri yetu, kata za Milimani, Singisa, Kisaki na kwenye maeneo mengine. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri tuone jinsi gani ya kufanya. Lakini tumie nafasi kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwenye hili swala la kufuta ada kwenye vyuo vya ufundi. Mimi nimetokea kwenye vyuo vya ufundi, niliajiriwa railway, nilikwenda kusoma Railway Training College mpaka nimemaliza nilipofikia hapa. Sasa kwa kufuta ada kwenye vyuo vya ufundi ambavyo umevitaja DIT, MISTI na Arusha Tech, tunaenda kutengeneza wataalamu wengi ambao watakwenda kulisaidia taifa hili. Lakini ombi langu kwako, hebu tuviangalie chuo cha NIT nacho tunakokwenda. Tuangalie chuo cha reli vile vile tunakokwenda. Kule nako tunaweza kusaidia sana vijana wetu wakaweza kutusaidia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kwenye swala la kilimo, nipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo inaifanya kwenye kuwekeza kwenye kilimo. Lakini ombi langu kwa serikali, kutokana na tabia nchi inavyoendelea uharibifu, bado kutegemea mvua za kilimo cha mvua hatutoweza kufanikisha katika dhana ya kupata chakula kingi katika nchi kwa faida ya chakula cha ndani na cha kuuza. Niombe tuangalie kwenye swala la uwekezaji kwenye kilimo cha umwagiliaji. Katika yale mabonde mwaka jana nilichangia kwenye budget Kuna mabonde pale Kilosa, kuna mabonde hapa tukitoka hapa kuna Kibaigwa, kuna swala la mto Dumila, lakini hata Ruvu. Hem, tuangalie tukachimbe mabwawa watu wafanye kilimo cha umwagiliaji ili tutoke kwenye lile. Lakini kwenye swala la kilimo niombe, na nadhani ndugu yangu Bashe yupo. Mwaka huu Morogoro tumebahatika kupata ufuta mwingi sana, lakini umeingizwa kwenye swala la stakabadhi ghalani wakati watu hawajajiandaa, lakini vile vile hata hiyo serikali haijajiandaa, imeleta taharuki na changamoto kubwa. Niwaombe Wizara ya Kilimo, embu kwa mwaka huu tuacheni wananchi walime ufuta wao na wauzie watu wanaotaka ili waondokane na adha ambazo wanazitaka. Lakini vile vile kwenye swala lingine, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe, kuna swala la CSR la Bwawa Mwalimu Nyerere. Nakumbuka nilikufuata, uliniambia tumtafute waziri mwenye dhamana, hatukuweza kumpata. Lakini juzi wakati nachangia, nilichangia majibu aliyonipa hayakutupa matumaini watu wa Rufiji na watu wa Morogoro vijijini. Nikuombe wakati unachangia, je, sisi watu wa Morogoro vijijini ambao na Rufiji ambao ndio tunafanya kazi kubwa ya uhifadhi, lakini tunafanya kazi ya kubwa ya kuangalia huo mradi, je, tunapata nini? Tuelewe ili tuwe tukapange na tukuleteni kwamba tusaidieni hiki na hiki na hiki, wananchi wetu wapate kufaidika. Lakini mheshimiwa, niendelee vile vile kuzungumza kwenye swala la kodi. Mimi ni mfanyabiashara, sio mkubwa sana, lakini mfanyabiashara. Bado tuna changamoto kwenye sheria zetu za kodi. Mheshimiwa Waziri, unazungumzia swala kwamba hakuna kufunga maduka, hakuna kufunga akaunti. Mheshimiwa Rais alisema jambo hili. Mimi ni muhanga, mwaka huu nimefungiwa akaunti bila sababu yote ya msingi. Niangalie na nikuombe, lazima tukae na wafanyabiashara. Kaa na wafanyabiashara katika sekta mbalimbali, wa kilimo, wafanyabiashara wa mahoteli, wafanyabiashara wa kandarasi, tuone jinsi gani tunaweza tukachangia wote kwa pamoja, tutokaje hapa tulipo, ili watu waweze kulipa kodi bila shuruti, lakini kodi ambayo itaenda kuleta maendeleo makubwa kwa taifa. Hii habari ya kusema tumefunga, hawa watu wa TRA kupitia sheria ambazo zimetunga, ukifika wanakwambia hayo ni mambo ya siasa. Na kwa kusema mambo ya siasa kwa kauli yako waziri, manake wanakufedhehesha wewe. Lakini vile vile kwa rais akisema kwamba hili lisifanyike, watu wakifanya, ukienda wanakwambia ni mambo ya kisiasa, vile vile tunamvunja nguvu rais wetu, lakini tunamchonganisha rais na wananchi wake. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama kuna swala linalowapa mandate watu wa TRA kufunga hizi maduka, tuletee hapa tuangalie jinsi gani ya kuifanya, tuondoe, ili hizi kauli mnazozitoa ziende sambamba na hayo ambayo tunayataka kwenye serikali. Lakini vile vile nikuombe kwenye swala la kupandisha cement, mimi naamini kabisa tutaenda kupeleka maisha magumu kwa Watanzania. Kuna maeneo mengi ya kuangalia, na bahati nzuri kuna hii ambalo limezungumza ETS. Mimi nishauri, kwa siku za nyuma lilipoanza lilikuwa katika maeneo madogo, lakini sasa hivi kama alivyotoka hata engineer kieleza kusema, limekwenda kwenye cement, lende kwenye nondo, lende kwenye maeneo mengi, tukajihakikishe kwamba kile kinachozalishwa kule, je, kinafanana na kile tunachopewa, na tukiweza kujiridhisha, matokeo yake nini? Tutaenda kuendelea kukusanya kodi nyingi ambazo upo uwezekano tusiende tukaingiza gharama kwenye sementi, tuende kuingiza gharama kwenye nondo ambazo tutaenda kuwatilia wananchi wetu washindwe kujenga majengo mazuri, lakini vile vile washindwe kufanya mambo mengine ya kisiasa. Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye swala la kodi nakuomba sana, bado kuna changamoto. Umezungumza mwenyewe, wafanyabiashara ni wachache, lakini mahitaji ya serikali ni makubwa. Bado tunaweza kwenda ndani zaidi kutafuta wafanyabiashara wengine ambao watasaidia hawa ambao wamejiandikisha, ambao wana mzigo mkubwa na unawaumiza, wanashindwa kwenda mbele. Na mwisho, kama tutaendelea hivi, hata hawa tuliokuwa nao milioni 4 tunaweza tukawapoteza na serikali ikaendelea katika wakati huu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Innocent Edward Kalogelesi. Nilimuita Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu, wakati huo Mheshimiwa Francis wa Ng'wasi Kamani unajiandaa.